Ebana, mmoja kati ya popping story ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni kuhusiana na mama yake na Zulekha. Tunamzungumzia mwanamke ambaye ameweza kuzaa na Harmonize. Sasa kubadilisha ile profile ya Zulekha, yani vitu vingi vilitokea ambavyo vilileta mikanganyiko kwenye media, lakini hata na sisi ambao tunafuatilia maisha ya Star Harmonize. Sasa kiukweli ni kwamba mpaka sasa hivi ninavyokusogezea hii story ni kwamba bado tunapata mkanganyiko kuhusiana na maisha ya mama yake na Zu. Kama ilivyo sasa hivi ni kwamba watu wanadai kwamba anajibu mashambulizi kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alivyokuja kuwa na mzungu tena ambaye ni Brianna, imeleta tatizo na imemfanya Harmonize akose wale watu wake wa karibu. Sio tu vile alivyozungumza Mwijaku kwamba Harmonize ametususa kwa sababu tayari kampata mwanamke, unaona, ametusahau ndugu zake. Yaani yupo ndio, lakini sio kama ilivyokuwa nyuma. Tukumbuke tu kwamba sio kwamba Harmonize amewasusa, no, ni kwamba sasa hivi anaweka priority yake kwa Brianna. Priority ya Harmonize sasa hivi ni kwa Brianna kwa sababu ndiye mwanamke wake, ndiye mwanamke ambaye akitaka chochote atampa, unaona, tofauti labda na pesa. Yamkini pia anamsaidia kwenye michongo mbalimbali, lakini kwa tunavyofahamu ni kwamba ukiwa tayari umeshampata mwanamke, lazima yule mwanamke sasa umpe priority, umuonyeshe kumjali, kumkia, kwa sababu kwao vyakula vipo, pesa zipo, alichokuja kufuata kwako ni upendo tu na nothing else, na kutimiza yale mengine ambayo mnatimiza mkiwa wawili. Anyway, sasa kulingana na hivyo ambavyo tumeona kutoka kwa Shante ambaye ni mama yake na mtoto wa Harmonize Zulekha, ni kwamba yuko zake Dubai. Watu wanauliza kwani kaendaendaje Dubai? Kwa nini Chantel sasa hivi anafanya vitu kama hivi? Amefikafikaje Dubai? Maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza imekuwaje? How possible? Eti Harmonize ni hatari, watu wanasema hivyo. Na wengine pia wanajudge kwa namna ambavyo wao wanahisi kulingana na vile ambavyo madamu huyu alionekana na Msizwa ambaye ni ex wa dada yake na Diamond Platnumz, tutakuwa tunamzungumzia Esma Soul. Watu wakawa wanaunganisha matukio, wakawa wanasema labda sasa naweza ikute ndio penzi jipya mjini, ikute Msizwa pamoja na Chantel ndo wapenzi, lakini ikute pia kuna mambo yake mengine ya chini chini, au kuteni Harmonize huyo huyo ndiye kampeleka tena Dubai. By the way, sisi hatuwezi kuingilia sana, lakini kwa sababu mimi kazi yangu mimi ni kukuchambulia story kama hizi, kukuletea story kama hizi, lazima tu discuss, tuulize Chantel anafanya hivi kumuumiza Harmonize au amesha move on na maisha yake kwa sababu ana mwanaume wake mwingine na walizaa tu, kwa hiyo kinachowakutanisha yeye pamoja na Harmonize ni mtoto, au kuna kingine ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho sisi hatukijui. Tukumbuke Harmonize aliwahi kuzungumza akiwa na Kajala kwamba hatokaa apende mwanamke mwingine kama alivyompenda Kajala. Ata date ndio, kwa sababu ni mwanaume na anatakiwa kudate, lakini hatopenda tena kama alivyoweza kumpenda Kajala binti Masanja, kwa sababu alimchanganya na ndo penzi lake la kweli lilikuwa pale. Means kwa wanawake wengine wote wa nyuma na ambao watakuja huko mbeleni, Harmonize atakuwa yuko hapo kwa ajili ya maslahi na sio kingine. Ndivyo ambavyo sisi tunanukuu kutokana naye alivyoweza kuzungumza. Lakini jamani, sisi tunaona mapenzi yalivyo. Sidhani kama unaweza kuwa unamtumia mtu alafu mkawa mnaenjoy na kustarehe, au ni kula raha tu, au kuenjoy tu, au just to have fun. Sijajua, lakini tutapata majibu zaidi mpaka tutakapoona je, alivyoandika kwenye Insta story yake kwamba nao amepata love of his life, akasema kwamba at least sasa mwishoni nimekuja kupata mtu ambaye nilikuwa namtaka. Ni kweli kwa Harmonize ni hivyo, kapata kweli au anatuzingua? Najua ni maswali mengi yasiokuwa na majibu, kwangu mimi yananichanganya. Najua tena kwako pia nakuchanganya vile vile. Cha muhimu sasa, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.